Kutoka mjini Gulu nchini Uganda, kuna taarifa inayomhusu mwanafunzi mmoja wa kidato cha tatu aliyepigwa risasi akiwa juu ya mwembe na kufariki dunia. Taarifa kamili inasema mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Gulu Central iliyoko katika mji wa Gulu, mji ambao uko nje kidogo ya jiji la Kampala, amepoteza maisha baada ya kupigwa risasi usiku wa kuamkia jana na kufa papo hapo. Kamishna mkazi wa jiji la Gulu RCC Francis Okello alithibitisha kutokea kwa kisa hicho na kusema kuwa tukio hilo lilitokea baada ya kuwepo kwa mgomo shuleni hapo. Taarifa zaidi zinasema mgomo huo ulianza mwendo wa saa 1:30 usiku wakati uongozi wa shule ulipokataa kurusha matangazo ya ligi kuu ya Uingereza ambayo ni Manchester Derby kati ya Manchester City na timu ya Manchester United. Mara baada ya TV kuzimwa na wanafunzi kutakiwa kwenda kulala, ndipo mgomo ukaanza na wanafunzi kadhaa kuanza kuharibu vitu na mali za shule wakidai ni haki yao kuangalia kwa vile wanalipa ada ya burudani. Hali ilipozidi kuwa mbaya, shule iliamua kuwashirikisha polisi ambao walifika na kuanza kuwatuliza wanafunzi hao. Wanafunzi pasipo uoga walisisitiza kutazama mchezo huo, walifanya hivyo huku wakirusha mawe. Katika kuhakikisha kuna hali ya utulivu, polisi walijikuta wanalazimika kutumia mabomu ya machozi. Wakati hayo yakiendelea, kuna wanafunzi waliojaribu kujificha hapa na pale, akiwepo mwanafunzi aitwaye Gabriel Rotomia mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa Obia Highland, ambaye aliamua kupanda juu ya mti wa mwembe. Kwa bahati mbaya, moja ya risasi zilizokuwa zikifyatuliwa hewani ikampata mwanafunzi huyo na kumua papo hapo. Kutokana na tukio hilo, shule hiyo imefungwa kwa muda wa wiki 2 kupisha uchunguzi wa tukio hilo zima. Katika vitu vilivyoharibiwa na wanafunzi hao ni pamoja na kompyuta laboratory, vyoo vya shule na basi la shule. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi yule yule mwanahabari wako, naitwa Festo John Mchodo.